الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لحكمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيتهن أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani takatifu akimnabia mtume pindi akimwambia, ewe mtume, hakika sisi tumekuhalalishia wewe wake zako ambao umewapa mahari zao, na vile vile katika tuliokuhalalishia ni mabanati wa ammi zako na mabanati wa shangazi zako na mabanati wa wajomba zako na mabanati wa khalati zako ambao wamehama pamoja na wewe, na vile vile na mwanamke aliyekuwa mu'min alipojitolea hiba nafsi yake kwa ajili yako, ikiwa wewe una haja ya kumwoa, kwako wewe hasa. Kwa aya tuliyoisoma tunabeba maudhui inayotwambia kutoa mahari ni wajibu kwa mwenye kuoa. Kutoa mahari ni wajibu na ni lazima kwa mwenye kuoa. Tusema hivi kwa hadithi moja tu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo si hadithi fupi, ni hadithi ndefu kwa kiasi, hadithi iliyopokewa na Sahal bin Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu, asema: jaat imra'atu ila Akasema mwanamke huyu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, jitu, nimekuja, ahabu laka nafsi, na kupa hiba wewe nafsi yangu, yani najitolea unioe, naitoa nafsi yangu ni hiba kwako unioe. Fanadhara ilaiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia yule mwanamke. Fasaada an-nadhara fiha wasawwaba, akapandisha macho akamwangalia juu, yani akamwangalia kutoka juu. Wasawwaba, kisha akamwangalia mpaka chini. Na hapa tunapata mafunzo ya kuwa mwenye kutaka kuoa yampasa amwangalie anayepasa kumwoa au anayemhutubu kutaka kumwoa, ili ajue ni kipi kinamvutia au yuko vipi kimchukize, amwepuke. Na hili halina wasiwasi mbele ya wanavyoni. Mwenye kutaka, mwenye kuposa, basi hana budi amwangalie yule aliyekwenda kumposa kwa kile ambacho kitamvutia. Haimaanishi amwangalie kila mahali au afungulie kila mahali, ni zile sehemu zilizodhihiri amwangalie. Ikiwa kutamvutia fa ahlan wa sahla, hakukumvutia anaweza kuepuka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia juu, akamwangalia na chini. Baada ya hali kama hiyo, Mtume kumwangalia mwanamke kama huyu, basi thumma ta'ata'a ra'sahu, kisha akatikisa kichwa chake akiinamia chini. Falamma ra'at, pindi alipoona huyu mwanamke, annahu lam yaqdhi, annahu, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yaqdhi fiha, hakupitisha lolote kuhusu yeye, shay'an, jambo lolote, hakumwambia lolote, kamwangalia juu, kamwangalia chini, akatikisa kichwa chake, akanyamaza. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jalasat, mwanamke yule kwa kuwa ni mwanamke mwenye heshima na adabu zake, akakaa. Ingelikuwa ni leo, pengine angelibabaika na akaondoka, na huku ahuzunika na masikitiko, au aina nyingine angelitoa na ufidhuli, si uniambie tu ke hunitaki. Lakini hakusema chochote baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema kitu. Jalasat, alikaa. Wanavyoni pia wanatuambia katika hili ni kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mvumilivu na mwenye kuwa na tumaini, huenda likatoka jawabu nikitulia kidogo, pengine Mtume afikiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibu kitu, akabakia hivyo. Faqama rajulun, akasimama mtu katika watu waliokuweko pale, akasema mtu huyu katika masahaba wake, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Nakwambia, ikiwa wewe umeona huna haja naye, ikiwa wewe umeona hakukuvutia, fazawijniha, niozeshe mimi. Kaona hii ni chansi, sitaki niipoteze. Wewe huna haja naye ya Rasulullah, basi niozeshe mimi. Pia ukiangalia kunyamaza kwa Mtume pia ni kuonyesha tabia njema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio kama wengine. Pengine na yeye pia aweza muonyesha madharau. Lau mwanamke amekuja amejitolea akamwambia, hebu kiangalia wewe ukolewa na mimi, wewe nikufanyie nini wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumtahayarisha yule mwanamke. Ndipo aliposimama huyu bwana kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa niozeshe mimi ikiwa wewe waona huna haja naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa apenda hili na yuwasisitiza hili la watu kuoana, akamwambia fahal indaka shay, una chochote? Sio niozeshe tu, sio mmekupa tu, una chochote? Mtume amuuliza huyu mwanamume, wewe uliyesema wataka uozeshwe, unacho chochote? Na hili ujue, lazima ujipange, na kuna umuhimu wa kujipanga. Pamoja na kuwa twasema mahari yakiwa ya sahali ni bora, lakini pahitajika kwa waume kujipanga, na hiki ni kitu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekisisitiza. Unacho chochote? Bwana huyu faqala la ya Rasulullah, akasema hapana, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sina kitu. Aliposema sina kitu, faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia idhhab, nenda, ila ahlika, kwa watu wako, fandhur hal tajid shay'an, uangalie ikiwa utapata kitu. Na hapa inakuja katika ule msemo wa Waswahili unaosema ukitaka kuoa kwanza kawarage nduzo. Ukitaka kuoa kwanza nenda ukawaage nduzo, yani kuwa na mshikamano, kuwa na maelewano, ukawaambie ndugu zako, huenda wakakusaidia katika lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu bwana, nenda kwa watu wako ukaangalie, pengine waweza kupata kitu. Akamwambia pengine waweza kupata kitu. Fadhahaba, bwana yule alipopewa maoni haya na amri hii na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda. Watu wangojea atarudi lini na atarudi na nini. Thumma rajaa, bwana huyu akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu wanangojea. Faqal, akasema la wallahi, hapana ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na hapa ma wajadtu shay'a, sikupata chochote kwa hao watu wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, undhur, angalia katika vitu ulivyo Japokuwa ni pete ya chuma. Hapa pia tunamfahamu Mtume, na sisi pia tuchukue mafunzo ya kwamba asije mtu akasema sina kitu moja kwa moja tukakubali. Sio mtu mara moja akwambia sina kitu moja kwa moja mukakubali. Hakikisheni kwanza. Ndipo Mtume akamwambia unzur, angalia. Mara ya kwanza ameambiwa nenda kwa watu wako, mara ya pili amekuja kaambiwa angalia, hata kama ni pete ya chuma. Bwana huyu fadhahaba, akenda akatafuta, pangine ipo ipo. Ikiwa una hakika unatafuta nini nawe huna, lakini akatoka kwenda kutafuta, kwa sababu ni Mtume aliyemwambia nenda ukatafute uangalie, japokuwa ni pete ya chuma. Fadhahaba thumma rajaa, akenda kisha akarudi. Faqala, akasema la wallahi, hakuna ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na kuapia ya Rasulullah, wala khataman min hadidi, japokuwa ni pete ya chuma, mmetafuta mvunguni wapi na wapi, sijapata. Lakini nakwambia Bwana Mtume, yani ni kuonyesha hamu ya kuoa pia alikuwa nayo huyu bwana. Lakini nakwambia Bwana Mtume, hadha izari, hiki kikoi changu nacho mimi, hiko kikoi anachokitaja amekivaa. Amwambia hadha izari, ewe Mtume, hiki kikoi changu. Qala Sahli, akasema bwana huyu mpokezi wa hadithi hii asema ma lahu rida, amevaa kikoi hana hata kishali cha kuweka begani. Yani sahaba huyu anayesimama kwamba niozeshe, kumbe amefunga hivi huku juu kuko wazi. Asema ma lahu rida, hana hata kishali au muhuruma ambao ni wa juu, nisfu ambayo itakuwa ni nusu yake. Yani hivi anavyozungumza kuvaa, bwana huyu kavaa nusu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyu bwana, ma tasna biizarika, utafanyaje kwa kikoi chako hiki? Illa bistahu, ukivaa wewe, lam yakun alaiha minhu shay, yeye atakuwa hana kitu. Na hapa tunapata ufahamu kwamba mahari ni kitu cha mwanamke kwa manufaa yake. Wajue wale wanaopokea mahari ya mabanati zao kisha wakajilia wenda makosa, kisha wakaganyana wao kwa wao wenda makosa. Ile ni haki ya yule binti aliyeolewa. Angalia Mtume amemwambia nini? Ukivaa wewe hiki kikoi, yeye atakuwa hamna kitu. Kwa hivyo ni manufaa yake yule mwanamke, ni yake. Basi tusijaribuni tukiletewa mahari tukayatafuna, au baba wengine mwanawe kampa mahari, enda kanilipie mahali fulani, enda akaoa yeye. Ni mchezo mbaya huo. Haya ni maneno ya Mtume amwambia huyu bwana, itakuwa hana chochote yeye huyu mwanamke. Wa illa bisatuhu, na upande mwingine lao haya utampa yeye avae yeye hiyo nguo, lam yakun alaika minhu shay, wewe utakuwa huna chochote, utatembea wazi.
Yeye wewe ujifungie ndani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoziangalia hali. Fajalasa rajul, mtu huyu alipoona maneno ya Mtume ndiyo haya waziwazi, akaona hapa nilipo nimekwamishwa. Sio lugha zetu nyingine tunasema huyu amenikataa kiungwana. Mtume ameonyesha ile njia ya watu kuoa na anamuonyesha ile njia kwamba mahari ni kitu cha lazima, tena kitu kiwe cha manufaa. Fajalasa, bwana yule akaona amekwama, ni kukaa tu kama huyu mwanamke naye alivyokaa. Lakini huyu bwana alipoona kimya kimezidi, hakuweza kuvumilia kama huyu mwanamke, akainuka kwa sikitiko yuenda zake. Alipoinuka kwa sikitiko, kama inavyosema, kama faraahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam muwalliya, alisimama akaondoka. Mtume akamuona huyo yuenda zake, kwa lugha za kileo, huyo kaingia mitini. Kama muwallia, akasimama akaondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuona vile, fa amara bihi faduia, akaamrisha akaitwa yule bwana, bwana, rudi rudi rudi, Mtume akuita. Bwana kama yule akaja. Falamma jaa, alipokuja, qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha ma'aka min alquran, una nini wewe kutokana na Qur'ani? Una nini kutokana na Qur'ani? Qal, akasema huyu sahaba, mai suratu kadha wa suratu kadha, mimi ninayo sura kadhaa, yani nimehifadhi sura kadhaa na sura kadhaa. Anasema mpokezi hapa, faaddadaha, akazihisabu hizo sura. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taqra'hunna, utazisoma hizo sura, ala dhahri qalbika, kwa moyo ukimsomesha huyu mwanamke. Qala, akasema huyu bwana, naam, ndiyo. Yani alimwambia kama swali, utasoma kumsomesha hizi sura huyu mwanamke? Unazo? Je, utazisoma kumsomesha huyu mwanamke? Qala naam, akasema ndiyo, nitamsomesha huyu mwanamke. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhhab, basi nenda, faqad mallaktukaha, nishakumilikisha, yani nimekuozesha. Bima kwa kile ulicho nacho, min alqurani, kutokana na Qur'an. Hadithi ni muttafaqun alayhi, na tamshi hili ni la Muslim. Wa fi riwayatin, na imekuja katika riwaya nyingine, qal, alisema lahu, kumwambia Mtume huyu bwana, intaliq, nenda, faqad zawwadtukaha, nimekuozesha huyo. Fa'allimha min alquran, mfundishe kutokana na Qur'an. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine ambayo imekuja kwa Bukhari, alimwambia amkannakaha bima ma'aka min alquran, tumekumakinisha naye, yani tayari amekuwa mkeo kwa kile ulichonacho kutokana na Qur'an. Sasa hapa isije kuwa rahisi mtu akaiona hadithi hii akamwambia fulani, nitaka nikuoe, mahari yako ni msahafu. Haiendi hivyo.
Kupa msahafu iwe ni mahari yako. Akifika kwa kadhi, kadhi akamwambia, wewe ninavyokujua na mali yako huwezi kunambia utamuoa huyu mwanamke ati wampa msahafu. Toa kiwango kadhaa kutokana na mali yako, au kubalianeni kiwango kadhaa iwe ni mahari ya huyu mtu, ili tuyafahamu mahari ni kitu gani, mpaka ijapo kwamba haya ni msahafu, basi iwe imekuwa hakuna budi. Kisha ukielewa haya maneno utaona kwamba mahari yana kiwango. Tukisema yana kiwango, hatumaanishi kwamba ni kiwango maalum. Lazima yawe na kiwango, ima cha juu au cha chini, ni khiari yako, lakini yana kiwango, kwa sababu swali la Mtume alimuuliza, una nini kutokana na Qur'ani? Akamwambia nina sura kadhaa na kadhaa. Swali la Mtume likaja, utamfundisha hizo kadhaa, ndio maana yake. Kwa hivyo inaonyesha kiwango kinahitajika, kitajwe au kisitajwe, haya ni masala yako. Kuhusu masala ya mahari kuna kauli karibu nne. Moja ni kwamba ikiwa kumekwenda ni kuozeshwa, sasa mtu katika mahari aambiwa na kuozesha binti yangu huyu au binti huyu kwa mahari yake kiwango kadhaa. Kauli hii ndiyo bora zaidi katika kauli za wanavyoni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshiria. Pili, waweza wamekubaliana wanavyoni katika hili kumwambia kwamba na kuozesha kwa ulichonacho kutokana na pesa zilizoko mfukoni. Hili wamekubaliana maadamu mmejua nazo, wakikubaliana hili. Tatu ni kwamba aweza mwenye kuozesha akaozesha bila ya kutaja mahari kiwango kadhaa, lakini katika hili wanavyoni wasema ikiwa hakutaja itambidi yule mume atoe maharul mithli. Maharul mithli ni mahari yale ambayo yamezoeleka huolewa kwa ngapi wanawake wa mahali pale. Tatu ni kauli ambayo ni ya kiasi na imepingwa na wengi, ni kwamba aweza asitaje, aweza akaoa mwanamume lakini kwa sharti kumwekea yule walii kwamba nimekubali kumuoa lakini hakuna mahari juu yangu kuyatoa. Kauli hii ni kauli iliyopingwa wala haisimami msimamo wa kukubalika kwa jumhurul ulama. Hizi ni kauli nne, na ya kwanza ndiyo bora zaidi, na hii ya mwisho haina mashiko ya kutegemewa na wengi katika wanavyoni. Kwa hivyo tujue kuwa mahari ni kitu cha lazima, wala tusidharauni. Kitu kingine cha hatari ni kwamba mume uoe na umekubali mahari kisha usiyatoe, ukifa ni deni juu yako. Ikiwa una warithi, una wasimamizi, wasimamie deni ile ailipe. Kitu kingine cha hatari zaidi ni wale waoao, pengine katika kwenda kuoa amempata yule binti sivyo alivyotarajia, ampokonye mahari yote na vyombo vyote. Ni ubaya umefanya, wala sheria haikubali, kwa sababu.
Sababu Mtume ndiye aliyesema mumehalalisha tupu zao kwa neno la Mwenyezi Mungu na zile sharti zilizopitika pale na kuozesha kwa mahari kiwango kadhaa. Kwa hivyo ile ni sababu moja ya kuhalalika kwako kumwingilia. Maadamu umemuoa, umemwingilia, huna ruhusa ya kumpokonya kitu. Ikiwa utamwacha mwache, lakini wanaowapokonya watu vitu wajue wametukua mali ya sokuwa yao. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutambua sheria za Uislamu na atujalie ni wenye kutoa mahari ikiwa tunataka kuoa, na wajalie wanaolewa wapate mahari ya halali, na Mwenyezi Mungu ajalie mahari watakayopewa yawe ni yenye baraka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.